Ina maana nawapigia ramli. Sasa sitaki nipige ramli, ila nataka watu wote ili wanaojifunza juu yangu wao wananitafuta kwa simu, wananiuliza kwamba e bana, huyu jamaa ni hatari, alipitia sehemu kubwa hivyo, lakini sikufanikisha chochote zaidi ya kupata pesa na kufanya nani tu ujinga wa ambao shetani alikuwa akinituma, ambao Mungu haumpendezi. Na maana unapopata CV zangu, inatakiwa unapopata CV zangu na wewe unabadilika kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa mbishi. Baada ya hapo nilivyoleta ile kuku, ile kuku nikapewa masharti kwamba sheria ya kuku hiyo inatakiwa kuku umchinje, ukishamchinja muweke pembeni, anza kuchimba ule mti kwa kuuzunguka mizizi yote ya ule mti ukae wazi.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah. Okay. Mm. Okay.
Ndugu mtazamaji, narudia kwa mara nyingine, mti siwezi nikazungumza ni mti gani, kwa sababu itaonekana mimi bado niko mwa yale yale.
Mm. Na pia kwenye kwa sababu umeshaizungumza sana kwamba hautataja miti, nafikiri imeshaeleweka. Kwa hiyo tuwe tuzungumze tu matukio.
Aha.
Ile ufafanuzi watu washaelewa tayari.
Aha.
Yeah.
Baada ya hapo sasa, ina maana ni kuchinja.
Mm.
Nilipokata shingo, nachinjia nyuma ya shingo, sio mbele ya shingo.
Mm. Okay. Okay.
Na baada ya hapo yule kuku ukishamaliza kuchimbachimba mizizi yote iko wazi yote, unaanza kupaka zile damu.
Mm. Okay.
Unakata na shingo chap bila kuangalia ni kibura wala ni wapi wala ni wapi, ili mradi shingo litoke.
Yeah.
Vitu vya kafara haviangalii kibura wala nini, ili mradi shingo liwe limetoka.
Okay.
Baada ya hapo nikapaka mizizi yote kwa manuizi niliyokuwa nimeelekezwa na mganga.
Mm.
Baada ya hapo ile mizizi nisikufunika ile kuku, nikaweka kiwiliwili huku, kiwiliwili kingine ambao ndio kichwa huku, kiwiliwili pembeni.
Mm.
Kwa sababu kiwiliwili kama unaingia kwenye mti, kiwiliwili kinakaa mkono wa kushoto, kichwa kinakaa mkono wa kulia.
Mm. Okay.
Baada ya hapo akasema tuondoke, na tukaondoka. Aliyekata ni mimi.
Okay.
Sina maana tunavyosema kuchinja, kuchinja ni hadi uonyeshe sehemu husika. Mimi nitumia kukata.
Mm.
Ehe, na nakata nyuma ya kichwa, sio mbele ya kichwa, mbele ya shingo.
Okay. Okay.
Ehe.
Okay.
Baada ya hapo tukaondoka. Tulivyoondoka kile kiwiliwili kikabaki hapo na kichwa hapo na mti wake.
Mm. Mm.
Mti damu tumepaka kwenye mizizi. Mimi tukaondoka leo saa 10, na maana hiyo kazi ilifanywa saa 10 ya mchana hadi kesho saa 10 ya mchana, ina maana ni masaa 12.
Mm. Okay.
Baada ya hapo sisi tukaondoka sasa. Tulivyoenda nyumbani tukafanya mengineyo, tukikumbuka kesho tunaenda kuchukua dawa.
Okay.
Baada ya hapo kesho ikafika mida ya saa 10 alasiri jioni tukaondoka.
Mm. Mm.
Tulivyoondoka tukaenda kuchukua sasa ile dawa.
Okay.
Sheria niliyopewa mganga akuja aliniambia nitafute mtu anayeniamini ambaye anapenda na uhai wangu, kwa sababu ile ni kafara, na kafara ule tu kwa macho ya haraka haraka sisi tunajua ni miti, ila miti ikisemeshwa inasema.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Na mti ukisema ukimbie, ukitaka ukimbie, ndugu mtangaza, ndugu unayenisikia, mtu ukisema uongee unaongea, na mtu ukisema kwamba huu mti nataka ung'oke utembee, unatembea.
Mm. Mhm. Mm.
Ina maana miujiza alionayo Yesu na shetani anaijaribu kuwa nayo.
Okay.
Ehe, kwa hiyo kwa ndugu anayenisikia, ninapozungumza kwamba mti unakimbia, ilikuwa mchana kweupe saa 10 jioni.
Mm. Okay.
Ule mti nikaenda hadi pale.
Mm.
Nilivyofika tu, cha kwanza nilishangaa mimi mwenyewe nikashikwa na butwa. Nilikuta yule kuku amesimama, na wakati yule kuku nimemkata mimi mwenyewe kichwa, nimeweka pembeni na kiwiliwili pembeni, nikapaka damu, ila zile damu sikuzikuta na kiwiliwili yani kiwiliwili kilikuwa kimesimama na kichwa chake.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Nikaingiliwa na hofu, kwa nini kuku huyu nimemkuta?
Mm.
Umeshaona ni kuku mwingine, nikiangalia ni kuku yule yule, yani hakubadilika hata hili hata moja, yani vile vile na zile kucha za ukubwa zile vile vile.
Mmoja. Mm. Mm. Mhm.
Baada ya hapo akaniambia, kwa sababu mganga aliniambia nitakapo katakata ile mizizi yote, nikianza kukata inatakiwa uwepo mtu wa kuangalia ule mti utaanza kuzunguka.
Mm. Okay.
Na ni kweli nilipoanza kukata mzizi wa kwanza, na haitakiwi ukate mara mbili, kwa sababu ule mti una mzizi laini.
Mm. Okay.
Ukikata bora ukate hata urefu wa inchi 4 tu mzizi, ila ukate na wote utoke, japo tulikuwa tumefunua urefu wa rura nzima, ila alisema bora ukate mara moja mara moja kila upande.
Mm. Yeah.
Ila ukate mzizi wa pande nne zote kuu za dunia, uangalie pote penye pande nne zote za dunia za mzizi.
Okay. Yeah.
Kata hata kawe kadogo, hakuna mkubwa, kata hako hako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza, haijalishi umepitia mingapi, lakini kata mizizi pande nne, pande zote.
Pande zote. Okay.
Nikakata mzizi wa kwanza, ule mti nikaona unaanza kuzunguka sasa kama vile feni.
Okay.
Kama vile feni, ule mti unanizunguka. Na mimi ndio ninavyoendelea kuzunguka, kwa sababu ukikutaimu ukashika kile kivuli chako umeisha. Ina maana hauonekani tena. Kwa hiyo na yule tena nilienda naye ambayo tayari alikuwa ni rafiki yangu ambaye anajua tayari huyo jamani nikimpoteza na maana amepoteza na yeye uwepo wake.
Okay.
Akawa ananiambia bana zunguka zunguka, na mimi niko nakata naangalia tena hivyo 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 hivyo. Ina maana ila kazi yake kubwa. Baadaye wakati natoka hapo, wakati nakimbia, yeye ndo atakayebaki ananiambia, kwa sababu mimi siruhusiwi kugeuka. Inatakiwa nikimbie sana. Kwa hiyo nikakatakata nikakatakata, nilivyomaliza nikachukua ile mizizi nikapitia na yule kuku. Yule kuku hawezi akatoka kabisa, unakuta tu yeye ni wa kuchezesha kichwa, ni wa kuchezesha kichwa, ni wa kuchezesha kichwa.
Okay.
Mimi nikajua ni kuku, kumbe yule hakuwa kuku, yule ni jini.
Okay. Ah, okay.
Yule ni jini, kwa sababu kuku hawezi akachinjwa kesho ukamkuta ni mzima.
Eh.
Baada ya hapo sasa, kwa sababu yule kuku alikuwa hawezi akatoka pale zaidi ya kukusubiri wewe mchukue na uondoke naye.
Aha.
Kwa sababu ina maana yule kuku hakuwa kuku, ina maana yule kuku tuliomchinja jini alikuja kuchukua, ina maana pale tukakuta jini ndio limesimama lenye muundo wa kuku yule yule. Kwa hiyo sasa sisi sasa tukajua ni kuku.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nilipitia yule jini naanza na mbio tena, nakimbia mbio za hatari. Kwa macho ya haraka haraka watu waliokuwa wakiniona walijua niko kwenye jogging au nimechizika.
Unafanya mazoezi fulani.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaongea la kwake, lakini hauwezi ukaona nilichokishika kwa sababu nimeshika jini na huku nina mizizi minne midogo midogo.
Okay.
Ila yule anayenilinda tu nyuma ndio anabaki anaenda ananiambia, na hakuna mtu mwingine anaweza kasikia sauti yake zaidi ya mimi.
Ah, okay.
Ile sauti yake inapenya 90%. Kwa hiyo nilivyovuka mapanda njia matatu, akaniambia bana, ule mti umerudi. Na hapo hapo na mimi nikapata afueni.
Okay.
Ndio maana nikasimama na nikaanza kurudi huku nilikotoka.
Okay. Okay.
Na ule mti lakini unakufata, kwa sababu kwa mara ya mwisho mimi nageuka na ukuta ule mti huko unarudi tena. Ni sahihi. Yaani ulikotoka at least kilomita 1 unanifata mimi.
Okay.
Ina maana ule mti nauona huku unarudi tena, tena unarudi kwa mbio za ajabu. Lakini kwa macho ya kawaida huwezi ukauona kama unarudi kama haukushiriki hiyo agenda. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayonisikia na kuniona, haya ninayoyaongea yapo na haya ninayoyazungumza yapo na miujiza ipo, ila Mungu naye anaweza zaidi ya hiyo miujiza ya shetani.
Okay, okay.
Ndio maana nimepata nguvu za kuzungumza hayo kwa sababu nimeyaacha. Kwa hiyo baada ya hapo nilivyofikisha nyumbani, nikampigia simu mganga.
Amen. Okay.
Mganga akaniambia kwamba kwa sababu nilikuwa na yule kuku na ile mizizi minne, akaniambia chana chana hiyo mizizi, pasua pasua vipisi vinne vinne kila mzizi mmoja.
Okay.
Sikufanya kosa, nikapasua mara nne ule mzizi, kila mzizi mara nne, kila mzizi mara nne. Akaniambia hivi, huyo kuku mkatekate. Nikamwambia ninachinja, akasema bila kuchinja, hivyo hivyo alivyosimama. Si chinja, akasema utamchinja mara mbili. Kuku alikuwa na shingo mbili. Alikuwa na moja. Sasa tumia kukata sasa, yani uwe kama vile unachanja sasa, alishachinjwa.
Okay, okay.
Nikasema mbona ni mzima? Akasema huo uzima wewe ndio unauona.
Okay.
Ila ukweli, ndugu msikilizaji unayenisikia na kunitizama, ukweli mimi nilikatakata yule kuku nikijua ni kuku, kumbe nilikuwa nakatakata jini, ila ilijigeuza kuku na ilikuwa na damu kama kawaida.
Okay. Okay.
Yani kuanzia jana nimemchinja na leo nimemchinja tena kwa kukatakata bila kumtoa shingo, lakini alikuwa anatoa damu tu kama kawaida. Baada ya hapo mganga alivyoniambia mkatekate, nikamweka maji sifuria, niliweka kama lita 3 za maji na nusu, kwa sababu ile sifuria ilikuwa linaingia kama lita 3.5. Akaniambia chemsha, baada ya dakika 18 moto umekolea sawa sawa, moto mwingi, dakika 18.
Yeah.
Na sikufanya kosa, nikachukua miti ile ile ya mkurungu. Kuna mti wa mkurungu kiuwasha unazima umeisha. Kwa hasira, kwa sababu nilitaka dawa, niliweka ule mti Kurungu ikawaka, ilivyowaka tu nikaingiza nani ile sufuria, dakika 18 yale maji yakaanza kuchemka na nikaondoa pale jikoni.
Mm.
Na nikamuuliza tena, bana, nimemaliza kuchemsha nifanye nini tena kwa mara nyingine?
Mhm.
Akaniambia chukua hayo maji, chukua hayo maji, utoa kwanza hiyo miti na hiyo nyama weka pembeni.
Mm. Mm.
Ina maana ukiambiwa kwamba ile nyama, ina maana na manyoya yake hakuna kunyonyoa, vyote umo umo, yaani hakuna kilichotoka wala shingo kukata, hivyo hivyo.
Usitoe kitu. Mm.
Ina maana pale ni kutoatoa mabawa hivi, unakata matako yote unatoa, unapasua kati kwa kati, halafu unakata tena mara kati kwa kati, unaingiza kwenye sufuria na manyoya hivyo hivyo na ile miti ile mizizi.
Okay. Mm.
Baada ya hapo sasa nilichokifanya, akaniambia sasa cha kufanya, toa hizo nyama zote na hiyo miti, tafuta limtungi lililopasuka au vyungu au chungu kikubwa, ingiza mle, anza kuchochea moto bila kukoma masaa 3 mpaka iungue iwe mkaa.
Mm. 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 Okay.
Na sikufanya kosa, nikamuuliza na yale maji nitafanyeje sasa? Akasema hayo maji sasa cha kufanya hapo, hayo maji ya hifadhi, baada ya kumaliza tenda hiyo utaniambia, nitakuonyesha cha kufanya.
Mm. Mhm.
Mimi sikufanya kosa.
Mm.
Huo mchana nikaendelea na ligi. Sasa ilikuwa jioni jioni hiyo kwenda saa moja moja, sasa ilikuwa saa 12 kwenda saa moja moja, kwa sababu ukishaanzisha kazi ya ushetani huwa hakuna aibu.
Mm. Yeah.
Baada ya hapo mi nikaondoka nikaanza na hiyo kazi ya kuchochea chochea sana hicho chungu mpaka saa 3 usiku niko na chochea, na ni kweli nikafaulishwa kuunguza. Nilivyomaliza kuunguza, jamani, mambo yakakaa sawa, ukawa mkaa kabisa, mkaa yani ile nyama na ile mizizi vyote vikawa mkaa.
Okay. Mm.
Nikawa nimefaulu kuunguza vyote vikawa mkaa na mambo yakawa vizuri.
Mm. Mhm.
Baada ya hapo akaniambia unatakiwa uchukue hayo maji.
Mm. Mm.
Ukishachukua hayo maji, nikichukua hayo maji niwe na chimba mashimo 4 kila kona,
Mm. Mm. Mm.
kila kona ya nyumba na katikati ya ua ambao ndo uwani wa nyumba, nichimbe shimo kubwa, halafu kila dawa niwe na mimina tu kwenye ardhi.
Mm. Mhm. Okay. Mm.
Baada ya kuweka maji nimimine ile dawa kwenye ardhi, nikizungumza ninachokitaka kwamba nitakuwa nimemsimika yule jini pale na mtu hawezi akaingia kabisa.
Okay. Okay.
Na wakati wa kufukia, ndugu mtazamaji anayenisikia na kuniona anaweza kahisi huyu jamaa alikuwa na roho tofauti.
Mm.
Mimi niliambiwa nivue nguo zote nibaki uchi wa mnyama saa 8 ya usiku.
Mhm. Okay.
Nikawa nafukia kwa kutumia mwili wangu, nafukia kutumia kiufupi makalio, niko nikiwa uchi wa mnyama, nasukumia udongo, nasukumia hivi udongo sehemu zote 5, 4 za nyumba, 5 ni pale katikati ya nyumba.
Okay. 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 Mm. Okay.
Baada ya hapo nimemaliza zoezi, nikawa yale maji yaliyochemshwa sasa, baada ya kutoa yale maji nikawa nanyunyuzia tena pale, niko uchi wa mnyama, na ikawa hiyo sasa ikawa nikomesha.
Mm.
Na kweli mtu hawezi akaja, ukija unasema huyo jamaa karoga.
Mm. Okay.
Kwa sababu ukija kesho haumo.
Okay.
Umeshaona, akasema sasa huyo jamaa amekuwa komesha.
Mm. Mm.
Baada ya hapo nikaendelea na maisha mengine, nikawa nimejizatiti na hayo, nikawa naendelea na hayo hayo maisha, ila sikuishia hapo kukoma kwamba ndo mwisho wa dawa.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Lazima niwe na tafiti na mambo mengineyo ili nijue kwamba nitafanyaje juu ya maisha yangu.
Okay. Mm.
1, 2, 3 hayaishi, kwa sababu kishaishi kwa mfumo wa dawa ni dawa.
Mm. Mm.
Ndugu watazamaji mnaonisikia,
Mm. Mtumishi, kuna gahawa hapa kidogo.
amina, amina.
Bana. Kahawa ni nzuri.
Unalainisha kwa ndugu yangu.
Licha ya kulainisha koo, lakini ukiwa unafanya kipindi Kwa interview kama hizi Zinakuwa unaweza ukakaa sehemu muda mrefu kidogo ukaanza kuhisi kama usingizi.
Hata kuchoka choka.
Kwa hiyo mara moja moja unakuta ukitumia ile kidogo inakuwa inaondoa usingizi kwa sababu ina caffeine ndani.
Kweli unastua.
Ingawa pia hata wataalamu wa kiafya wanasema sio nzuri sana kutumia mara kwa mara kwa sababu ina caffeine na caffeine unajua ina madhara.
Ni kweli. Ni kweli, mara kwa mara.
Ila tunaona tu kuna wazee wapo kwenye vijiwe vya kahawa miaka mingi wanakunywa kahawa alafu wako vizuri.
Wanakunywa wengine wana miaka zaidi ya 50, 60, wanakanyaga hadi leo.
Na wanakunywaga kahawa sasa.
Halafu ukiwaambia kwamba ana ugonjwa wanasema ni ya kisasa hayo bana.
Ehe, umeelewa.
Mbona sisi enzi hizo hatukuugua? Ehe.
Sawa, kwa hiyo tuko vizuri, tuko okay, tuko sawa. Nini kilifata baada ya hapo?
Bado ya hapo mimi nikaendelea na maisha yangu ya kawaida hapa na pale. Akatokea jamaa yangu tena, alikuwa anauziwa na, yani kuna mtu alikuwa anamuuzi.
Yeah.
Akasema, bana, ndugu yangu SHADRACK, utanisaidieje bana? Nikasema kuna nini? Akasema mimi bana, kuna mtu ananiuzi,
Anamkera.
anamkera kwa lugha nyingine.
Ehe.
Atafanyaje sasa ili huyu binadamu jamani ang'oke duniani?
Endelea, endelea.
Nikasema da, sasa mimi nitafanyaje ndugu zanguni? Mbona unanipa jambo ngumu tena shehe wangu? Akasema bana, mimi huyo mtu angeng'oka ningepata afueni, kwa sababu amenifanyia mambo mengi sana na wala sirizikagi kumuona. Nikamwambia basi unaweza ukanijuza kwamba ni kitu gani tumfanyie, labda wewe kwa sababu umeshaamua, ila kumbuka sasa kwamba kama hana kosa hawezi ikafanyika, kama ana kosa itafanywa. Akasema itawezekana tu. Nikamwambia huanga inawezekana. Akasema sawa. Akasema sasa tu cha kufanya hapa kuna kitu kimoja cha kwenda kutafuta ili tufanikishe malengo yetu. Vifaa vyote ninavyo, ila kuna kitu kimoja nataka tumekosa, nimekikosa kwa maana ya kumalizia hiyo agenda yako. Sasa tutafanyaje juu ya hilo? Nikamwambia sasa hapo inataka tupate kinyonga, tutafute sindano 15 na kinyonga, na huyo kinyonga inatakiwa tumtafute kwenye mti. Mti huo unatajwaga kwa kilugha cha Kiha ni mti gani ambao tayari huo mti unaweza ukasababisha maafa au kumpoteza mtu.
Mkapata huo mti sasa
Huo mti tukaupata na 5, tukamtafuta kinyonga tena kwa juhudi na kinyonga kapatikana.
na sindano 10. Ehe.
We fikiria, kinyonga tumekuja kumpata sehemu ya kilomita 15 kutoka hapa kijijini na huko alikopatikana, lakini tulilipa nauli ili ujue kama mambo ya shetani yana nguvu.
Okay.
Tulilipa nauli ya kuleta kinyonga ambaye hana faida zaidi ya kuua.
Okay.
Mmeshaona ndugu mtazamaji mnayonisikia,
Amen.
majaribu niliyoyapita ni makali, na anayonisikia nataka jifunze kwangu.
Sawa. Amen.
Baada ya hapo yule kinyonga amepatikana. Mimi nilikuwa ni mtu mwenye roho mbaya na halafu yani mimi nilikuwa ni mtu ambaye sina kinyaa. Maisha yangu mazima mimi nilikuwa sijui ugonjwa hadi saizi mlivyokuwa mnaniona ndio natambaliwa na maugonjwa, kwa sababu tayari nilikuwa namjua Mungu.
Okay.
Mwanzo nilikuwa niko kwa shetani, nilikuwaga sijawahi kuugua. Miaka 30 sijui ugonjwa. Mpaka watu wananiuliza huyu mtu ni jini? Lakini mimi nawaambia hizo ni habari zenu, kama mnaugua ugua, kama mlizaliwa bila kukomaa, hizo ni habari zenu.
Okay.
Nikasema basi, nikawa naendelea, nikamwambia huyo kinyonga nipeni, wakanikabidhi huyo kinyonga, nikaenda kwa huo mti ambao sintoutaja majina kama nilivyosema awali. Nikamchukua yule kinyonga na zile sindano 15, zile sindano 15 nikachukua sindano 5. Sindano 4 nikamchoma kwenye miguu, afu naenda kuchoma na kwenye mti ule. Ina maana kinyonga yule nikamgandisha pale, alafu sindano ya mwisho ambayo ndio ambayo ya kwenda kumalizia huyo mtu nikaichoma kwenye utosi.
Utosi wa nini?
Utosi wa yule nani kinyonga.
Okay.
Baada ya hapo sasa nilivyomchoma utosini ndo tukamgongelea gongelea na mawe, maana kabaka amebana pale pale. Akabana pale pale kwenye mti.
Ameninginia fulani.
Ameninginia kwa sasa amebanwa. Na maana amebanwa kwa kuchoma kabisa, unachoma kwenye miguu unagonga, unachoma mguu mwingine unagonga, unachoma kwenye mikono yake unagonga, unachoma kwenye mkono mwingine unagonga, afu la mwisho la tano gonga kwenye utosi katikati, halafu anaenda kuganda kwenye mti.
Okay.
Tukamsubiri muda wa siku 3 akafa. Alivyokufa tulienda kukata mti na mizizi yake.
Kung'oa.
Ina maana kunaitwa kung'oa, sio kuacha chochote, kwa sababu ile ni spare nzima, ina kazi.
Okay. Okay.
Kuanzia zile sindano na ile spare yake ina kazi. Baada ya hapo tukaenda kufanya tunayoyafanya yote. Piga piga, lakini hatukufaulu chochote, japo tulichemsha na majivujivu. Mwanzo yale nilikuwa nikiyafanya nilikuwa nafanikisha, lakini kwa hayo tukaferi. Nikasema kuna nini? Au yule jamaa ana dawa kulikoni sisi?
Okay, imekuwaje?
Imekuweje? Mbona haishiki? Bana, hapa inabidi tutafute mchawi mwingine ili atupe uelekeo. Jamaa yangu akasema bana, kuna 1 2 3, kuna mchawi.
Bana. Na mtazamaji, nikukumbushe kitu, ukiona nimenyanyuka nimeenda nyuma ya kamera kwa sababu hakuna kameramani hapo. Kwa mwenyewe ni hosti lakini ni kameramani. Kwa hiyo ukiona movement yoyote ya kwenda nyuma au nimenyanyuka, ujue nimekwenda kuruhusu kamera iendelee kwa sababu kamera ambayo tunatumia uwezo wake ni mdogo, umeelewa eh? Kila baada ya dakika fulani inakata, kwa unaruhusu, inahitajika uruhusu uweze kuendelea, uiruhusu iendelee kurekodi. Lakini pia nikukumbushe, nikushukuru kwanza kwa yule ambaye nilivyotangaza ile kuhitaji sapoti au sadaka ya kwa ajili ya kupata kamera nyingine, kuna watu wachache walijitokeza, watu wema wazuri kabisa walijitokeza wakafanya hivyo, kwa wakatoa michango yao. Umeelewa, ni watu wachache, lakini michango bado inahitajika kwa sababu bado hatujatimiza lengo. So nawashukuru sana wale ambao wameweza kufanya hivyo, na mimi nawaombea kabisa kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi atawabariki zaidi na zaidi na zaidi, na yatatokea, na atawabariki hivyo.
Amina, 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 na itakuwa.
Na mimi nikiomba yanatokea kweli na yatakuwa hivyo. Kwa hiyo amen. Kwa hiyo na kwa wale ambao pia bado hawajatoa, umeelewa eh? Kwa ni kusisitize pia kwa mtu ambaye kaweka ahadi kwamba alipromise atatoa lakini bado uweze kufanya hivyo, nikukumbushe kwa sababu tunavyoendelea gharama zinakuwa ni kubwa, umeelewa. Lakini pia kwa yule ambaye bado au ndo kwanza leo anasikia pengine hajui nini kilitokea, ni kuwa tulipata dharura kidogo ya kupoteza kamera. Tuliibiwa kamera maeneo fulani hivi kwenye kusafiri safiri kwenye mabasi. So nimeanzisha kampeni kwa ajili ya watu waweze kusapoti tuweze kupata kamera nyingine, kwa sababu ambayo tunatumia sasa hivi ni ya kukodisha na ina gharama kubwa, umeelewa eh? Kwa hiyo kama una moyo mzuri, unampenda Mungu, unapenda kipindi hiki, basi uweze kufanya hivyo kwa sababu ni nzuri kufanya kitu ambacho kinakuwa kama kipindi hiki, najua kina manufaa kwako na kimekufungua vitu vingi, na Mungu ameruhusu litokee hilo, na unajua kabisa pengine ulalagi au kilala unawaza huyu ameweka kipindi saa ngapi, pesa ngapi vipindi vinaruka, unawazaga hiyo. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vizuri viko hapa vinazungumzwa, lakini vitu hivi vina gharama, umeelewa? Gharama yake ni kubwa, kwa hiyo vinahitaji pia sapoti ambayo kutoka kwako, kwa sababu sehemu kubwa ya vipindi hivi kuna wakati fedha nyingine inatoka nje ya ambacho kinapatikana kupitia kwenye kipindi, na ni kwa sababu tu kipindi kiende. Kwa hiyo kama ni kitu chochote kizuri waga kinagharamikiwa, hata kama ni elimu, wapi shule watu wanalipia, unajua eh?
Okay.
Ukiwa katika kanisani haulipii, ila ni sehemu ya kutoa kama agizo la Mungu lilivyosema, kutoa sadaka fungu la 10. Ni kwa nini iko hivyo? Ni kwa sababu wale ambao wanafanya hiyo kazi ya Mungu wapate kuishi na kuendeleza ile kazi, kwa sababu akiwa na kazi nyingine atashindwa kufanya ile kwa ukamilifu.
Ili wapate jinsi gani ya kuendeleza. Ni hakika, kwa sababu tayari ataingiliwa na hofu kwamba nitafanyaje sasa, nitafanyaje kazi ya Mungu jamani, siri.
Umeelewa eh? Kwa atagawa muda wake kwenye kufanya shughuli nyingine za kibinadamu, ambako muda huku pia anaweza ukawa nusu nusu. Kwa kazi ya huku ya Mungu pia inaweza isiende vile.
Inaweza isiendelee zaidi, na
Kwa ndio maana Mungu hakoseagi chochote kile. Ndio maana akaweka huo utaratibu ili watumishi wake
ndio maana kuna kutegemeza watumishi wale wazee wa kanisa, wachungaji, kwa maana ili wapate movement wa kuendelea kabisa moja kwa moja na ibada zinazohusikana ndani ya wiki nzima, kwamba ndani kwa wiki ibada huwaga ni siku zote tuseme, ila kwa sababu tayari binadamu hawezi ukakaa umekamilika kwa kila idara, ina maana ndio maana wanaweza wakasema labda siku 3, kwa sababu kuna mambo mengine yatakuwa ni mahitaji yao tayari, wakishinda kanisani na watu wengine tena hawajakusanya michango yao, kwa maana ya kuwawezesha, anasema ila sasa hiyo michango itapatikana kila siku, ndio maana anavunja kwa muda kidogo Ila Mungu anahitajika uombwe kila siku, anytime today.
Yeah. Yeah, na ndio utaratibu wa Mungu.
Mtu mnataka muombe Mwenyezi Mungu.
Mungu yupo kila siku, sio anaabudiwa kila siku.
He. Mm.
Na ndio maana kaweka huo utaratibu. Na ukitoa anatumia mchungaji, lakini mchungaji anamwakilisha Mungu. Kwa hiyo ukitoa unampa Mungu.
Mm.
Kwa sababu Mungu amweka yule pale, mchungaji pale, umeelewa?
Mm. Yeah. Yeah.
So ukitoa maana yake unampa Mungu. Mungu anafurahia kila ambacho unakitoa ukiwa mwaminifu kwenye sadaka, kwenye fungu la kumi, vyote hivyo hauvitoi bure. Siku ukija kufa utakutana navyo.
Mm.
Ni akiba zako zile ambazo unakuwa unajiwekea. Ni sasa pia na kusaidia watu wasiojiweza kama una hiyo nafasi.
Yeah. Yeah.
Na najua nafasi unayo kwa sababu sio lazima uwe tajiri.
Mm.
Umeelewa? Kuna watu ambao wamewazidi kipato, uchumi, lakini kuna watu ambao hawanaga kitu kabisa.
Mm. Mm.
So unatakiwa kuwa mtoaji.
Mm.
Kwa hata kipindi hiki ambacho tunakifanya hapa iwe ni sehemu ya hivyo vitu ambavyo waga unavitoa kwa ajili ya Mungu pia, kwa sababu kinachofanyika hapa kina gharama kubwa.
Yeah.
Ndipo kijijini hapa kwa mfano panaitwa Kaseke.
Mm. Kaseke ya kijiji cha Kaseke imepakana na Bulombora,
Kaseke. Kaseke. Aha.
ni wilaya ya Kigoma.
Sasa fikiria, nimekuja kwa mfano kijijini kama hapa, hakuna anayenilipa, umeelewa eh? Ni gharama ambazo zinapatikana kidogo kupitia YouTube, malipo ya YouTube, lakini malipo yenyewe ya YouTube siku hizi yamekuwa sio mazuri sana, kwa sababu YouTube kwanza sasa hivi wanakata 30% ya zile earnings zote ambazo zinapatikana pale. Sasa fikiria, nimekuja huku nitafanya kipindi, kuna nitakaa lodge nini, umeelewa eh?
Mambo ya kura na da unaenda rudi, umetoka mjini umefika hapa, na mwisho wa siku tunaenda sehemu zingine tena ambako nilikopatia uokovu, halafu toke huko turudi hivi tena, na maana bado ni kuna mzunguko
Mambo, kuna usafiri wa kutoka kule kuja huku, unaona unapotaka kwenda kule. Aha. Sehemu zingine. Ehe. Kwenda tu kule ni 15,000 boda boda. Umeelewa?
kutoka hapa hadi saizi nataka twende.
Ehe, kwa hiyo gharama ni kubwa, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kama ambavyo umekuwa ukitoa sehemu zingine, hii ni sehemu mojawapo pia. Hii ni madhabahu pia ambayo inatembea, umeelewa?
Mm.
Kwa sababu anazungumza Mungu hapa na sio kitu kingine.
Mm.
Kwa hiyo penda kujiunganisha na madhabahu zinazohusiana na Mungu, zinazofanya kazi ya Mungu, na madhabahu ni yoyote ambayo inamzungumza Mungu wa mbinguni, umeelewa?
Hata okay. Yeah, yeah.
Kwa hiyo namba yangu ya simu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Baada ya kuwa umefanya nini? Kakwambia tutafute mganga, yuko mwamba.
Uh-huh. Aliniambia hivi akasema kuna mchawi
Ehe. Ehe.
hapa ambaye anaweza kamnyenyua jamaa.
Ndio.
Sasa hapa nataka tuchange, ameniambia 200,000 250,000 ili tupate 500,000 ili atugawie kabisa mzigo wenyewe, yeye alishautengeneza kabisa.
Mm. Mhm. Mm.
Nikamuuliza ni nani kwako, mbona nasikiaga hivyo vitu ni adimu ambavyo anaweza kakupa? Akasema jamaa amejitoa, akasema yani kama itapatikana hapo hapo tayari jamaa
Mm. Mm. Mm.
anatugeishia kabisa huo mzigo. Nikasema da, kwa kweli ni hatari, na hapa baba nimechoka, sina hata mia, yani muda huo sasa nilishapoteza hela kwa sababu ya hayo, sasa sina hata mia.
Mm. Mm. Okay.
Sasa utafanyaje ndugu yangu? Akasema sasa hapa cha kufanya inatakiwa utafute pesa ili tukachukua huo mzigo faster.
Mm. Mhm. Mm.
Na muda huo sasa nanipa hizo habari, mimi niko nalewa, niko baa na kunywa pombe za kienyeji hizi aina ya gongo halafu niko nakunywa na bangi vibaya.
Okay. Okay. Mm.
Yani na maana ndo ananipa mchongo sasa. Yani na maana michongo yetu ilikuwa ni migumu migumu mibaya mitupu, hakuna mchongo mlaini hata mmoja.
Okay. Mm.
Yani na maana ukiona tumekaa tu, mtu akitusha tuona tumekaa sehemu anajua da, hiyo sekta chafu kweli hiyo.
Okay.
Yani na maana kila mtu alikuwa akiona tu mimi nimekusanyana na marafiki zangu, na maana hata nikipita tukizungumza, hata tuwe tunazungumza zuri litaonekana ni baya, kwa sababu tayari alikuwa alishatuchukulia tofauti mifumo yetu.
Mm. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Baada ya hapo sasa akasema bana, 250,000 zinatakiwa tukachukue huo mzigo.
Mm.
Nikasema bana, kwa huu muda kwa kweli nitakuwa nimedanganya. Akasema mimi bana nina kikazi nafanya, ila mwisho wa siku kitanipatia hela.
Mm. Mm. Mhm.
Nikasema sawa, kama wewe kitakupatia hela, acha na mimi niangalie nikimbie kimbie, kama nitafanikisha sawa, tutachanga changa ili tukachukue huo mzigo.
Mm. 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 Okay.
Sema sawa sawa, tukaachana. Jamaa yeye akaondoka na mimi nikaondoka.
Mm.
Akatokea mtu mwingine
Mhm.
akasema bana Shadrack bana, kuna issue bana.
Mm.
Nikasema issue gani ndugu yangu? Nikasema issue yenyewe ndugu yangu hapa Ni mambo ya ndagundagu, si unajua habari za hela nazo.
Mm. Yeah.
Nikasema ni ndagu gani hiyo tena? Shehe wangu akasema ni ishu ya begi.
Okay.
Begi tena nataka kuleta hela. Akasema huko Makasuru huko hela
Mm. Okay. Mm.
mganga yupo kafara nini sasa niambie.
Okay.
Akasema bana makafara bana, hapa aliniambia unanunua kuku mwekundu.
Mm. Okay.
Nikasema haya kirohoroho sasa, nikasema haya ni makafara ya watoto haya au mke haya, kwa sababu huyo kuku bana, mwisho wa siku yule kuku unamweka kwenye begi,
Okay. Okay. Mm. Mm.
ukishamweka kwenye begi yule kuku yule kwanza, acha ni paruke hapo, alafu tutapafatia kwa sababu tayari nitakuwa nimeenda mbele kabla ya kuanza mwanzo.
Mm. Sawa, hamna shida.
Akasema bana, yu jamaa anarekebisha.
Mm.
Nikasema si haya makafara. Akasema ni kuku tu mwekundu. Nikamwambia kuku mwekundu bana, waga ni makafara hayo.
Mm. Mm.
Akasema hamna bana, ni hofu zako bana, jamaa yuko Kasulu bana, wewe kazana bana, muda wa hela ndo huu, bora ulivyokuwa unakimbia nayo madude maweko ya Mjerumani yenyewe, mbona ulikuwa unapoteza muda?
Okay. Mm. Mhm.
Akasema si unajua tena mtu akiwa kwa shetani bana, waga watu wakiamua neno ni neno.
Mm.
Nikasema basi bana, tuangalie la kufanya.
Mhm.
Akasema sasa inabidi tununue kuku.
Kuna wale ambao wakati nimepata ile changamoto ya kamera nilikuja hapa mbele zako na nikawa nimezungumza kuhusiana na ufanye sadaka yako pale ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu haya ni makutano yetu, kumekuwa hapa ni nyumbani. So na kila ambacho kimekuwa kikifanyika hapa, unajua Mungu amekuruhusu kifanyike hapa. Kwa hiyo nikaona ni vema nikuletee hapa ili uweze na wewe pia kuweka sadaka yako ili tuweze kuhakikisha tunakwenda sawa, kazi iweze kwenda vizuri. Umeelewa eh? So kuna wale ambao waliahidi ambao watafanya hivyo, kwa maana watatoa, lakini imekuwa kimya muda mrefu. Umeelewa eh? So nawakumbusha kwa mara nyingine tena, lakini kama ndo mara yako ya kwanza hujui nini kilitokea, tulipata bahati mbaya, tulipoteza kamera na kila kitu. So kamera ambayo tunaitumia sasa hivi ni ya kukodi na tunailipia kwa siku. So tunahitaji support, sadaka yako muhimu, kama ambavyo umekuwa sehemu zako nyingine unapoenda kuabudu, aidha wapi huko kanisani, wapi sehemu zingine, unapokuwa ukitoa sadaka, unatoa kwa ajili ya Mungu eh? Umeelewa eh? Sasa Mungu pia yuko hapa, ndio maana tunakaa hapa tunamdiscuss Mungu, sio tu peke yake kule. Mungu yuko kila sehemu, nyumbani kwako, unapotembea, mtaani kwako, sehemu yako ya ibada. Sehemu yako ya ibada katika sehemu ambazo nyingine ambazo unatumia muda mrefu zaidi ni sehemu ambazo uko nje ya ibada, kwa maana uko nje ya kanisani, au kama ni imani nyingine uko nje ya hiyo sehemu ambayo waga unaabudu, kwa sababu huko waga ni masaa tu fulani machache, lakini sehemu zingine ya kila siku waga ni nyingi, ambako ni pamoja na hapa pia. Katika sehemu hizo zote nje tofauti na kwenye unapofanyia ibada, Mungu yuko kote na anakutaka uwe uwepo wake kwake muda wote, hata ukiwa huko nyumbani, wapi, mpaka hapa. Kwa hiyo nimekukumbusha hivyo, muhimu sana kufanya hivyo, kwa sababu kinachofanyika hapa ni kwa ajili ya Mungu. Unajua hatujaki tukamzungumza shetani hapa, tunamzungumza Mungu. Kwa hiyo fanya kwa ajili ya Mungu. Kama waga unatazama hichi kipindi na kila siku unaendaga kanisani, unatoa sadaka yako, alafu imetokea hii changamoto tunakushirikisha hapa, utaki kushiriki, Mungu wako yuko sehemu moja, ingawa na hapo unaangalia kila siku. Kwa hiyo Mungu hayupogo hivyo, Mungu yuko kila sehemu. Kwa na kile kinachofanyika hapa ni kwa ajili yake. So weka akiba yako, ongeza akiba yako kwa Mungu, kwa maana ya upate kurithi ufalme wa milele, kwa sababu ukisupport kitu ambacho kinafanyika hapa, sadaka yako ukitoa hapa, usitoa, inakuja hapa kusupport hiki, lakini unatoa kwa ajili ya Mungu. Muangalie Mungu unapotoa, na ndio maana yake, kwa sababu hata ukitoa kanisani unakuwa ndio umemwangalia Mungu, lakini unampa pale kiongozi wa pale, kama ni mchungaji, kama ni prophet, kama ni nani, umeelewa? Sasa katika sadaka zako muhimu zaidi, akiba zako muhimu zaidi ambazo unaziweka kwa ajili ya kesho yako ukitoka katika ulimwengu huu, ni kuacha kile kitu ambacho ukiwa haupo katika ulimwengu, kwa maana Mungu amekuchukua, kile ulichokiacha bado kinaendelea kumzungumza Mungu hata wewe ukiwa hupo huko ulipo, yaani haupo duniani, lakini kwa ukitoa kwa mfano kipindi hapa, vipindi hivi vitaendelea kufanyika, na kila kipindi ambacho kinafanyika hapa kitakaa YouTube siku zote, milele na milele, mpaka YouTube wenyewe waje wafute hizo mambo yao. Sasa hiyo kulingana na dunia inavyoenda hawezi wakafuta. Kwa utajikuta upogo huko mbinguni, lakini Vitu ulivyowekeza huku duniani vingi kwenye hivi vipindi, kwa sababu kila siku wanakutana watu na vipindi, wanatazama, wanapata kumjua Mungu, wanaacha maovu, wanashika imani. Kwa hiyo fikiria, utakuwa na faida kubwa zaidi. Na katika sehemu za kuwekeza zaidi ni zile zinazohusiana na Mungu. Kwa hiyo usinitazame mimi, yaani usiniangalie mimi kama kibinadamu, yaani ukaona tu huyu jamaa fulani au anatafuta maisha nini, mimi siko hivyo. Ingawa ni chochote kile unachokifanya, Mungu anaruhusu pia upate nani sadaka yoyote, umeelewa? Lakini hiki mimi nazungumza tupate kamera, tuendelee kufanya vipindi. So vipindi ambavyo vitakuwa vinarekodiwa vitakuwa vina faida kwako hata siku ukiwa haupo hapa. Kuna baraka zingine, maana ukiondoka utaacha watoto, utaacha wajukuu, utaacha ndugu. Vitu vingine ni akiba. Uweka akiba hata kwa watoto wako wa kesho, kwa kutoa pale ambako yani umeondoka duniani. Ni sasa ukiangalia kina Moses Kulola na wengine wote hao hawako duniani, lakini mahubiri yao yako mtandaoni na yako very powerful, na kuna watu wanakutana nayo kwa mara ya kwanza, alafu yanakuwa mazuri, wanapata kumjua Mungu vingi, umeelewa? Kwa hiyo wekeza, weka akiba yako kwa ajili ya Mungu. Ukinitazama kama mwanadamu utaona kweli mimi jamaa tu fulani, unaweza kuniona hata msela fulani, unaweza kumuona hata jamaa fulani, mtu fulani, umeelewa? Ukinitazama kwa akili yako ya kawaida, wewe wa kawaida, kwa sababu najua mtu yote ambaye mwa Mungu hawezi kunitazama mimi katika hayo mawazo kama ambayo wewe unaweza kuwa nayo hapo. Kwa hiyo ukinitazama kwa akili ya kawaida utaniona wa kawaida, lakini ukinitazama katika jicho lingine linalohusiana na Mungu utaona kuna kitu kiko ndani yake. Umeelewa? Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu ambayo pia inahitaji support. Support inatoka kwako. Mungu anatumiaga watu, watu ni pamoja na wewe. Namba yangu ni 06 72 92 30 92. 06 72 92 30 92. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama ni kuwa na uhakika wa unapoondoka duniani kuelekea katika ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo unatakiwa uifanye siku zote katika maisha yako. Alafu acha kusema kesho nitaacha mambo yangu ya maovu, nitaanza kumshika Mungu. Inaweza isifike hiyo. Kwa hiyo anza leo, wekeza kwa Mungu, wekeza katika vitu vinavyohusiana na Mungu ili upate kurithi ufalme wa milele ambao ni endless,